Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Latifa, Tiffah Dangote, yuko Durban KwaZulu Natali. Yuko Durban KwaZulu Natali huko South Africa. Kuna picha zake hapa bwana tatu kaweza kuziposti katika muonekano fulani hivi amazing kweli kweli. Alafu nakuja na kuandika tu kwamba hello from the other side. Hello from the other side. Uncle Shamte akaja akasema mke mdogo. Huyu akaja akasema kwamba wewe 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 tutauana ubaya ubwela. Akaja akasema acha tamala. Huyu akaja akasema pia kwamba mpuuzi wewe Uncle Shamte. Yaani utoke na bibi yake na huyo pia unataka umwite mke mdogo wa bongo bwana. Anasema akili zenu zipo outside, unaweza. Akaja akasema wewe mzee huyo, wewe mzee huyo, kwamba wewe mzee wangu huyo. Akaja akasema pia kwamba tamaa tena. Akaja akasema kwamba una akili mbovu kweli wewe, hujui yeye huitwa hivyo tangu kitambo, mke wa anko. Mama Dangote hapa akaja akasema nasibu. Huyu akaja akasema pacha wako kaua, kwamba pacha wako Mama Dangote kakua. Akaja akasema kwamba she looks like you. Akasema pia kwamba nope, she looks like her mother with a golden heart. So yes, hapa watu wanamwambia Mama Dangote kwamba Tiffah amefanana naye kweli. Tiffah amefanana naye kweli Mama Dangote. Lakini mwingine anasema kwamba hapana, Tiffah kafanana na mama yake, lakini pia na moyo pia nao kama mama yake, moyo mzuri, wanaita golden heart. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba fooling around kid. Akaja akasema pia kwamba mind your words a little. My class, Mr. Kraski, you know, there are, anasemaje huyo? Anasema you know there is diverse cultures. Anasema kwamba where here admire nature. Jamani huyu Kiingereza gani hiki? Okay. Akaja akasema Komosovo. Akasema kwamba msouth wetu. Akaja akasema pia kwamba Tiffah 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 Tiffah. Kwa sababu kwamba cheers Tiffah umekuwa kudadadeki. Akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema hapa sasa namuona Diamond mtupu. Mwingine pia akaja akasema Simba mtupu. Kwa sababu kwamba kama Diamond Platnumz angelikuwa wa kike, anasema hii hapa ndo sura yake. Huyu akaja akasema kwamba the princess herself. Mwingine pia akaja akasema so beautiful, kwa sababu kwamba a mine queen. Hii ni alikuwa anamaanisha a mini queen. Queen mdogo. Mwingine pia akaja akasema mchumba huyu hapa sasa jamani. Akaja akasema so pretty. Akaja akasema pia kwamba mambo, kwa sababu kwamba my love Tiffah. Mwingine pia akaja akasema du, Tiffah wetu umekuwa, halafu sura ya mama inakuja kazuri, sura ya mama inakuja kazuri kweli kweli, karungi. Akasema pia kwamba if pretty was a person, papa's first born. Akasema kwamba Bisandra yani kafanana kweli na bibi yake. Akasema kwamba hello beautiful. So watu unaweza kuona hapa wanasema Tiffah kafanana kweli na bibi yake, ambaye ni Mama Dangote, Mama Simba na Masimba. Wengine wanasema kwamba eti Tiffah anafanana na Diamond Platnumz, Nillan anafanana na bibi yake. Kila mmoja anaongea lake. Sasa sijui kwamba kati ya Tiffah na Nillan ni nani anafanana na Mama Dangote? Hebu niambie hapo kwenye comment section kwamba kati ya Tiffah na Nillan nani kafanana na Mama Dangote? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu my girl, kwa sababu kwamba hi cutie, soma kwa bidii. Akaja akasema pia kwamba you are growing up so well. Akasema kwamba love you Tiffah. Akaja akasema pia kwamba umemzidi Zuchu uzuri wewe. Akaja akasema kazi ipo. Akaja akasema pazito. Kwa sababu kwamba anamzidi odo wake uzuri. Akasema kwamba hatari wakikutana basi full utani. Akaja akasema da, kwa sababu kwamba ubaya ubwela hiyo inaitwa. Akasema pia kwamba sasa ndo nini vo, kila mtu matusi tu kwa Zuchu he. So huyu hapa anasema kwamba jamani, kila mtu anayekuja ni matusi tu kwa Zuchu, kila mtu Zuchu, kila mtu Zuchu. So anasema kwamba jamani, mpumzisheni Zuchu wa watu jamani.
Mwingine pia akaja akasema kwamba Simba la Masimba Dangote, tunaweza kuonana faragha kidogo. Akaja akasema jamani, muogope, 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 muogope Mungu. Akaja akasema look good, kwa sababu kwamba can I talk with you? Akaja akasema pia kwamba like father like son, kwa sababu kwamba wow my sister, kwa sababu kwamba nasikia anasemaje huyo? Anasema kwamba like father like son. Akasema kwamba daughter not son, kwa sababu kwamba daughter, kwa sababu kwamba ya nimekosea, son ni kwa watoto wa kiume jamani. Huyu akaja kama Mtume Muhammad. Akaja kwamba kizungu ni kizungu is kizungu ingi. Anasema we shall resist. Sasa kwamba you guys attacking me, nimekosea jamani tu, I'm sorry, nimekosea tu jamani. Akaja sasa kwamba sasa mtume anafanya nini hapa? Akaja pia kwamba in case okay. Akaja kwamba nasikia umeacha shule, hakika utajutia mbeleni umuhimu wa elimu we mtoto. Akaja akasema wewe ndo unajuta. Wewe ndo unajuta kwenu hamna hela. Anasema kwamba shule ndo kupata maisha. Mwingine pia akaja akasema wasikia na nani? Huyu akasema pia kwamba aliyekwambia akaacha shule ni nani? Mbona we muongo sana? Alafu wewe kila post ya huyo mtoto waga unaandika maneno hayo hayo. Yeye akaja akasema sio kweli jamani. Kwa sababu kwamba tafuta hela, wacha makasiriko kwa mtoto wa mwenzio. Kwa sababu kwamba hela anasemaje huyo? Anasema hela haipo shuleni. Hela ipo kwenye miradi. Okay. Kwa bwana pesa haiko shule, bali pesa iko kwenye miradi. Lakini pia shule ndo chanzo cha kupata hiyo miradi pia, au sio? Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.